Iweka kwenye dustbin. Taratibu.
Kiongozi wangu, kuna dawa naweza nikawa nazifanya za kutumia kila siku. Kuna moja imenivutia na nikiwa nainywa naiona kama au zina ukomo kuzitumia.
Sasa kila siku tutapoteza pesa.
Na
Kila siku tutapoteza pesa yako.
yaani ni moja tu ile ya asubuhi sana, ile inaitwa chami, kitu kama hicho, ile ya chai.
Inawezekana.
Inawezekana.
Lakini utajifunza nini ikitokea umepata negative?
Ilikuwa ni hard time sana kwa kulipokea hilo. Yaani hicho kitu nikipata kiko negative, hakika inabidi nikamshukuru sana Mungu kwa sababu nilijua hilo jaribu nimepewa maisha yangu yote.
Unamshukuru Mungu kwa kufanya nini?
Yaani sijui hata nielezeje kwa sababu mpaka juzi natoka hapa nilimwambia dada nikamwambia mimi nahisi TR Msigwa ameletwa kwa sababu yetu. Huu ni ukweli kabisa, nilitoa mpaka machozi sababu siku naambiwa nilizaliwa na hii kitu afu kwenye familia niko peke yangu.
Kwenye familia uko peke yako unamaanisha nini?
Yaani familia nzima, watoto wote tuliozaliwa ni mimi peke yangu niko na hii situation. Kwa kuna vipengele pia ilikuwa inaniwia ugumu. Nimeishi kwa tabu sana shule. Kwa inanipasa nikatoe hata sadaka kwa Mwenyezi Mungu sasa.
Ukatoe sadaka
Kwa Mwenyezi Mungu.
kwa Mwenyezi Mungu.
Na hii nitaenda kwa baba wenzangu kwa sababu kuna mmoja alipoteza maisha hivi hivi. Kwa ile kitu toka nione vile ilinikata moto. Tumaini lilikuwa dogo maishani mwangu.
Poteza maisha kivipi?
Alisumbuliwa sana na alikuwa anatumia dawa vizuri. Tumia dawa vizuri. Lakini kuna kipindi alipataga changamoto za hapa na pale shuleni kwenda na dawa, wenzake wakamuona zile dawa ikawa inamtoa obvious, lazima ikutoe kwenye mstari kidogo. Kwa hivyo kuja kumaliza shule, maisha nyumbani yalikuwa magumu kidogo. Ikapelekea mpaka dawa zenyewe akawa anasuasua kuzima. Baadaye tunakuja kushtuka mwenzetu yuko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo alipoteza maisha baada ya wiki mbili huko. Kadhalika pia kuna mdogo, kuna watu kama wawili walipoteza maisha hapo, walinipa funzo. Sasa leo mpaka nafikia hii situation nakuja kuambiwa hivyo, Mungu kweli naanza kuweka tumaini jipya. Sababu kama Mungu tu nakuja kuanza kipindi ile zinatokea ajira za uhamiaji. Nilimwambia dada, najua kuna vigezo mimi nyuma nilikuwa sifiti kwa sababu na hii situation huwezi ukaenda jeshi, polisi, wala uhamiaji. Lakini nilimwambia kama tunaanza kwa TR Msigwa, mimi imani yangu nimeweka pale toka tunakuja kuanza kufanya kipindi. Nikamwambia mimi najua mpaka tunamaliza, naomba hii kazi litakalokuwa mbele na leo. Juzi ndo ameniruhusu sasa nimekuruhusu.
Amekuruhusu uombe kazi.
Yeah.
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Ugonjwa huu nimezaliwa nao.
Umezaliwa nao?
Ndio. Mimi bila hata kujua, lakini nimekuja kujua hichi kitu niko form 2.
Niko form 2.
Baada ya baba Mimi mama hata simjui. Lakini baada ya baba kufariki mwaka 2010